Roger Simba baada ya uzi wa Simba kutolewa, naye mmoja kati ya shabiki namba moja ya mashabiki wakubwa wa Simba Sports Club. Roger, mambo vipi?
Mambo shwari kaka, kama Kama dawa.
Kama kawaida. Uzi wa Simba Sports Club umeuona?
Tumeuona uzi mzuri, uzi bomba. Unajua Simba siku zote hawakoseagi. Kila msimu na kila Simba wakitoka kitu chao lazima kitakuwa kizuri. Kwa hiyo mimi na imani watu walikaa chini wamejipanga, uzi kwa mzuri. Kwa wana Simba watarajie kupata jezi zao tayari, ziko tayari, uzi uko safi, wavae wa ulambe, waonekane mtaani.
Kwa jezi hii ambayo umeiona ya Simba Sports Club ya kimataifa ya mwaka 2023, hauna kipi cha kukiongea?
Kwanza wamejitahidi sana, wamejitahidi sana. Unajua wamebrand kitu ambacho kizuri, wamedesign kitu ambacho kizuri, kitu ambacho watu walikuwa wanakitegemea. Unajua Simba ni timu kubwa, Simba ni timu ambayo inafahamika, Simba ni timu bora, kwa lazima tutoke kitu kibora. Kitu kibora kiweze kuzika kwa wingi. Mimi na imani wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba kwa jezi hii, na imani madukani zitagombaniwa sana na haziweza kukaa.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha sana katika jezi ya msimu huu ya kimataifa ya Simba Sports Club?
Kwanza ilivyo vile, matilio yake ilivyo na ile nembo za pembeni na yani vile ilivyo, yani iko vizuri katika standard fulani. Hata ukiivaa ina muonekano fulani mzuri. Yani ni jezi ambayo wametulia, ni jezi ambayo wameitengeneza kwa ufasaha, ni jezi ambayo ni nzuri, ambayo ina imani kwa ubora wa Simba na jezi hiyo ilivyo, ambayo ni kitu ambacho unasema wengi walikuwa wanakitibia kitu kama hiko.
Mtani wako alitoa jezi yake siku chache zilizopita, moja kati ya jezi ambayo imeuzika pia kwa fedha nyingi sana Tanzania. Wanakuambia kwamba walivunja rekodi ya bei kubwa, yani jezi ambayo imeuzwa kwa bei kubwa tokea ligi ya Tanzania ilipoanzishwa, tokea jezi zianze kuuzwa kwa fedha kubwa Tanzania. Hii vipi ukikompea ya mtani wako na yako, lakini pia hata bei ambayo mtani wako aliuza, vipi hapo?
Mimi jezi za mwenzangu nimeziona, za Yanga nimeziona, ni jezi za kawaida sana ambazo hata kama zilivyotoka na watu pia wameziangalia, ni jezi ambazo ni za kawaida sana na quality yake ni ile ambayo ya kawaida. Lakini ukiniambia ukiweka ubora wa jezi za Simba na Yanga, Simba zina ubora zaidi. Mimi kwa nini nasema hivyo? Nimeangalia za Yanga, nikaangalia za Simba. Utofauti uko mkubwa sana hata kwenye matilio. Yanga jezi zao ziko za chini sana. Hata yule mtu ambaye aliye design, yani katika design kwa kitu cha kawaida sana. Lakini quality ya Simba tumeiona. Quality ya Simba iko juu, quality ya Simba iko safi. Na quality ya Simba, kila mtu na imani mpenzi wa Simba akimbie madukani akachukua mzigo uko tayari.
Kwa maana hiyo ya kwamba watakuwa useme na kuwaaminishia watu kwamba jezi ya Simba ina ubora kuliko ile ya wananchi ambao wameitoa.
Ina ubora mara mia na ile ya wananchi. Najua sisi hatukurupuki. Mimi na pesa sana viongozi wangu na watu ambao hata wadhamini. Hawaendagi mambo kwa haraka haraka. Ni watu watulivu, ni watu ambao wanaelewa nini ambacho wanachokifanya. Ndio maana wakitoa kitu ambacho kwa kweli kinakwenda vizuri. Kwa hiyo ina maana waitulia wakabrand kitu ambacho kizuri. Lazima Simba inaenda kimataifa. Lazima tufanye jezi nzuri ambazo yani zionekane, sababu kuibrandi Tanzania, kuibrandi Simba sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo tunapokwenda kuna baadhi ya nchi wanataka kuona Simba ni timu gani, ni Simba wamevaa nini, Simba ikoje. Kwa hiyo lazima watu wa brand kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nasema ubora wa Simba na jezi za Simba, Simba ndio ziko juu zaidi.
Hizi Tanzania kama kawaida kwenye jezi ya Simba.
Kama kawa.
Wengi wanauliza inakuwaje? Mbona wenzenu Yanga waliikataa hiyo wakaweka kampuni nyingine mbele ya jezi yao?
Inategemea wao na makubaliano na hizo kampuni. Lakini ukiangalia sisi kama kawaida yetu, sababu sisi tuna brand na kuiongeza ile maana visit ile ni kuibrand hata nchi yetu. Kwa hiyo sijajua wao katika makampuni yao nini ambacho walichokubaliana. Kwa hiyo mimi nasema hivi quality ya Simba iko juu. Hii visit ambayo ndio kila msimu sisi tuko kwenye kimataifa ndio tunakuwa tunatumia neno hilo kutokana na kuiwezesha nchi kuonekana zaidi.
Msemaji wa Dar es Salaam Young African Ali Kamwe alisikika kusema kwamba toka Tanzania iumbwe, jezi ya kimataifa ya Yanga msimu huu ndio jezi bora haijawahi kutokea katika taifa hili. Jezi ambayo inaweza kuvaliwa na timu yoyote kubwa barani Ulaya.
Mimi nasema nataka aende mwenyewe, aende dukani akachukua jezi ya Simba avae. Unajua yule bado bwana mdogo kaingia kwenye ushindani wa usemaji juzi juzi tu kwa vitu kama hivi. Kwa hiyo lazima atetee kitu ambacho si sahihi. Lakini yeye mwenyewe mimi mpaka dakika hii kwa alivyoiona quality ya jezi za Simba, Cha kusema atakopoana. Mimi nakuhakikishia hicho kitu. Cha kusema atakopoana. Sababu quality ni nzuri, quality iko bora, quality imetulia. Kwa sababu yeye alibrand mwanzo akazungumza kitu kama hicho, lakini kwa sasa hivi kwa muda huu ninavyokuambia hana la kuzungumza, mtafuteni muulize.
Wananchi walikuwa wanakuambia kwamba nyie huwa mnabugi kwenye masuala ya jezi. Jezi zenu haziuziki eti zinadoda.
Katika jezi ambazo zinazouzika sana Tanzania hii, katika timu ambazo zinauza sana jezi Tanzania hii, ya kwanza Simba, ya pili Yanga, tatu Azam. Mimi nakwambia ya kwanza Simba. Ni watu ambao wanauza sana jezi. Hata ukiangalia katika msimu uliopita sisi ndio tulikuwa kwanza. Juzi tu hapa Vunja Bei alitoa jezi katikati ya mambo hapo, lakini ziliuzika sana tena sana tena sana. Kwa hiyo ina maana Simba ndo timu ambayo inaongoza kwa kuuza jezi nyingi. Simba ndo inaongoza kwa ikitoa kitu ambacho kinaenda sana, wananchi wengi wanakipenda. Kwa hiyo ukisema Young Africans umetoa kitu ambacho kimeuzika, mimi bado sijaona mpaka dakika hii. Hata kwenda kwenye maduka yao bado jezi ziko nyingi sana. Kwa hiyo uangalia leo, angalia kesho, afu angalia tathmini yako utakavyoiona.
Mtaenda kuvunja rekodi ile ambayo Yanga waliweka kwenye mauzo ya jezi yao mpya.
Tutavunja rekodi sio Yanga, tutavunja rekodi za Manchester huko, za Liverpool ambao watu walizoziweka huko. Kwa hiyo ina maana Simba itauza sana jezi hizi. Itauza tena sana tena sana tena sana. Ninakuhakikishia hicho kitu. Amini hicho kitu mimi ninachokwambia. Kwa hiyo nimeona mzigo wangu ulivyo, nimeona unajua ukitoa kitu quality na watu pia wanakikimbilia. Kwa hiyo wana Simba, wasina pressure na Simba, waende madukani wakachukue mali.
Baada ya hapo mnaelekea kimataifa sasa. Tarehe 12 mnashuka dimbani dhidi ya Horoya kule Guinea Conakry. Vipi mchezo huo wana Simba kila mkiangalia mechi hiyo ya ugenini?
Kwanza game itakuwa tough, game itakuwa ngumu. Klabu bingwa ni timu ambazo kila mmoja akajipanga apate pointi tatu nyumbani kwake. Kwa hiyo ina maana Simba lazima waende kwa tahadhari kubwa sana. Na imani Simba ni wazoefu katika mashindano haya, lakini tusijiamini sana sababu wenzetu pia nao pia wamejipanga. Wale jamaa wale ni wazuri. Na imani wamejipanga kupata pointi tatu. Lakini kwa kikosi changu kibora kilivyo na uwezo wa kocha, benchi la ufundi pale ilivyo na wachezaji wenyewe walivyo, mimi na imani Simba wanapata matokeo pointi tatu. Sababu target ya Simba tumepambana, tutapambana kwenda hatua ya nusu finali katika msimu huu. Kwa nini nasema hivyo? Kwenda nusu finali sio jambo dogo, ni jambo gumu, ni jambo ambalo lazima mjiongeze, ni jambo lazima mjipange nyinyi wenyewe kama wachezaji na benchi la ufundi. Lakini kwa game inayokuja Simba ya tarehe 12, wana Simba wasio na shaka, pointi tatu lazima tupate.
Pointi tatu lazima mpate. Mtani wako naye amesafiri, ameondoka leo.
Kila mmoja agende na mambo yake. Kila mmoja avuna kipanda, yeye akapambana na la kwake, sisi na sisi tupambane na la kwetu. Turudi nyumbani tuangalie nani ambaye kashinda. Simwambie mabaya, yeye naye sababu anawakilisha nchi, taifa linaonekana kupitia yeye, apambane kule apate pointi tatu, arudi nyumbani kimasomaso. Lakini kwa mimi kwa chama langu sina shaka, chama langu pointi tatu napata bila presha yote.
Kila ukiangalia mtani wako na kikosi chake vile ambavyo kipo msimu huu, unaiona wapi?
Ni kikosi chake sio kibaya, kizuri. Ni mtu ambaye ana timu nzuri, lakini kimataifa ni mashindano ni magumu shirikisho. Anakutana na watu ambao wako vizuri, watu ambao wako physical zaidi. Kwa hiyo kikubwa yeye mwenyewe ni kujipanga, yeye mwenyewe kujua anafanya nini apate pointi tatu. Akijipanga vizuri atapata pointi tatu.
Bwana, shukrani. Ikate tu.